Karibu katika chaneli yetu ya MD School of Technology, na kwa siku ya leo tutaendelea na somo la pili juu ya matumizi ya program ya Microsoft Word. Na hatua ya kwanza, fungua programu husika, na baada ya kufungua programu hii nitapaste sample ya maelezo katika programu husika ili tuweze kuendelea. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutaangalia kipengele cha namna ya kubold maandishi, lakini pia tutaona namna ya kufanya italic na namna ya kuunderline kichwa cha habari. Kwa hiyo ili uweze kubold maandishi ya kichwa cha habari, highlight kichwa cha habari husika na uelekeze mouse katika option ya bold na uweze kuclick bold. Lakini pia ili uweze kuweka italic, click sehemu ya italic. Lakini pia ili uweze kuunderline kichwa cha habari, click katika sehemu ya underline. Na kipengele kinachofuata tutajifunza namna ya kuweka line spacing katika paragraph. Kwa hiyo ili uweze kuweka line spacing katika paragraph, highlight paragraph husika, na hatua ya pili, elekeza mouse katika sehemu hii ya line and paragraph spacing, click sehemu hii na uweze kuchagua line spacing unayohitaji. Kama tunavyoona, nitachagua 1.15 kama line space. Kwa hiyo hadi kufikia hapo, naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha juu ya namna ya kubold, kuweka italic, kuunderline na kuweka line spacing katika paragraph ya kazi yako. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube ili kuendelea kupata video mbalimbali za matumizi ya program ya Microsoft Word. Asanteni sana.